Hawa hizi propaganda zimeanza baada ya wao kutolewa. Umeelewa? Baada ya wao kutolewa, sasa hivi wamepata sababu ya kuwataka. Unajua kalamu mbili siku zote ndio zilizomponza fisi. Huwezi binadamu hata siku moja ukadili na kalamu mbili. Sawa? Haiwezi ikawa hitima iko mtaa wa Kigoma, alafu kuna harusi nyingine iko mtaa wa Lindi, wewe ukataka ukae katikati kwenye hitima ule na wakati vyote vinaliwa katika muda mmoja. Na ndio maana nawaambia viongozi wa Simba na nawaambia wana Simba, tufokasi kwenye mashindano yetu. Umeelewa? Lakini hili swala tukiendelea kupigizana na kelele, kwa sababu wewe unaacha kuplan kuweka game plan yako, unaanza kudili na watu kama hawa. Sasa huyu ana mbinu zake, kwa nini asubirie hapa? Imebakia one week sawa kuelekea katika preparation ya Simba kuondoka, kwa sababu Simba inaondoka tarehe 28. Tarehe 28 from today is how many days remain? Ina maana hapa unaona kabisa kwamba kuna kamchezo kanataka kufanyika kuwatoa Simba mchezoni. Na tukitoka kule tarehe 2 tayari tarehe 9 tunarudiana, kuna one week. Na ndio itazidi kuchochea hivi vinini, hivi vitu. Kwa hiyo ili tuondokane na hili swala, sisi tunyamaze kimya, lakini kikubwa ili hatulikali kimya, na leo ndio mwanzo na mwisho wa kuiongelea swala dabi. Kilichotuuma Bwana Manara kuwatukana viongozi wa nini wa bodi ya ligi pamoja na kiongozi wa nini, kiongozi wa mpira ambaye anaupambania mpira wa nchi hii. Lakini haya mambo cha ajabu, mbona hatukuyaona miaka mitatu wakati wao wanachukua ubingwa? Wamechukua misimu mitatu mfululizo hapo. Ulisikia wewe Simba ameigusa bodi ya ligi au ameigusa TFF? Simba tulikuwa tunalalamikia swala la udhamini tu, kwamba mdhamini mmoja kwa nini adhamini vilabu zaidi ya viwili? Ndio swala tunalopiga nalo kelele. Lakini hatulalamiki sisi bodi ya ligi imefanyaje sijui nani, a sisi tunachoangalia ni kutengeneza timu yetu. Kwa hiyo na wao watu wa Yanga wanatakiwa waangalie jinsi gani watatengeneza timu yao. Timu yao ni kidevele kiduka king Kimaraga, imeshaporomoka. Grafu za wachezaji wao zinashuka. Kwa hiyo moja kwa moja wanatakiwa waangalie jinsi gani watatengeneza timu yao. Si umeelewa? Lakini swala la kuusingizia uongozi wa ligi, mbona miaka mitatu nyuma hawakuzungumza hili swala? Na swala la kuahirishwa dabi, kwa nini ndo mara ya kwanza? Msimu wa 21 dabi siliahirishwa. Si walikuja wakati wakanani pale, lakini Simba tulipangiwa tarehe tena tukaja tukafanya nini tukacheza. Lakini hizi propaganda, hatuleti timu, hatuleti timu, wanataka waitoe Simba mchezoni. Sasa viongozi wetu sio tunawaambia kwamba wao wafokasi kuhusu mashindano ya kimataifa. Ili swala la dabi watuachie sisi huku mtaani, sisi tutapambana nao. Wala msemaji wetu Ahmed Ally wala asidili nao wala asimjibu chochote. Manara tutadili naye sisi. Sisi ndio maana tunamwambia hatutaki chokochoko. Na swala la kumgombanisha Karia na watu wa Bongo Movie au kumgombanisha na watu wengine, watu wa mpira, aachane na hilo swala. Sio swala zuri kimpira, alileti afya katika mpira wetu wa Tanzania.